Mtoto wewe. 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 Mtoto wewe. Halo?
Halo,
Eh, habari yako?
salama mke wangu, unaendeleaje?
Safi, jambo. Shikamoo.
Marhaba, vipi, uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
I say good. Mimi nimefika hapa stendi na sasa hivi natarajia nifike hapo nyumbani. Kwa hiyo kama inawezekana unaweza kuandaa chakula kama kawaida yetu. Nimefika hapa, niko stendi hapa, nakuja hapo nyumbani sasa hivi.
Wow. Basi haya sawa.
Haya, haina shida.
Haya basi ngoja niandae sasa hivi mara moja.
Haya, poa.
Haya. Mwanangu wao, baba anarudi. Mwanangu. Ngoja kaa hapo mwanangu, tumwandalie baba chakula. Tule.
Mimi nashukuru mke wangu, na nimerudi salama. Pia huko nilikokuwa naishi nimeishi salama mno. Lakini pia niseme nashukuru kwa sababu nimewakuta salama. Maana hakuna kitu kigumu kama umetoka alafu ukaja nyumbani unakuta changamoto mbalimbali.
Ndio.
So safari yangu hii nafikiri nataka niwatambulishe kwa habari ya mgeni niliyokuja naye.
Ndio.
Mke wangu, huyu binti kwa jina anaitwa Jennifer. Kama alivyotoka kujitambulisha vile mara ya kwanza. Huyu binti wakati narudi kazini, nimepita katika eneo fulani, nimemkuta huyu binti anaokota mavyupa vyupa haya. Kwa kweli nilistuka, nikaa nimemuuliza, binti, unafanya nini? Akaniambia naokota vyupa. Ili iwe nini? Akasema naokota manake ili nile ndio inahitaji nifanye kazi hii. Nilishikwa na simanzi mno na nilijisikia huzuni sana. Nikamuuliza swali, ikitokea mtu anakuhitaji akusaidie kuishi pamoja na yeye, uko tayari? Huyu binti alishukuru mno. Kiukweli mimi nikamchukua nikaanza kuishi naye kule mahali ambako nilikuwa nafanya kazi. Mpaka sasa inapata takriban kama miezi 2 hivi tangu nimekuwa naye pamoja nyumbani na huyu binti. Sasa nilivyokuwa sasa natamani kurudi nyumbani, hakukuwa na sababu ya mimi kumwacha huyu binti. Nikaona kwa sababu ni kama ni ndugu yangu, kama binti yangu, nikaona basi twende ukapafahamu nyumbani pia, tukaangalie nyumbani pia. Kama nitarudi tena kwenye majukumu ya kazi, nafikiri tutarudi wote, ama nikakuacha na mama kule ukawa unaishi. Kwa hiyo mke wangu, huyu binti tuishi naye kama mtoto wetu, tuishi naye kama ndugu yetu. Kiukweli huyu binti ana baba, ana mama, ana ndugu yeyote kwenye maisha yake.
Changamoto.
Na kitu ambacho kimenipelekea nimhurumie sana ni kwa sababu nikikumbuka mwenyewe maisha yangu. Wewe mwenyewe unafahamu, sina baba, sina mama. Niko tu mimi na huyu ndugu yangu. Naomba sana ushirikiano. Tuishi naye kama mtoto wetu. Tuishi naye kama ndugu yetu.
Basi mimi nashukuru kwa kunipa ugeni kama huo. Nasema karibu sana Jennifer, jikute kama uko nyumbani.
Blaza, mimi nashukuru sana kwa kumsaidia huyo binti.
Ndio.
Kwa kweli umefanya jambo zuri. Ni jambo zuri kabisa. Pia napenda kumkaribisha. Karibu Jennifer, karibu nyumbani, jisikie uhuru. Huyu ni mama yako atakuwa kuanzia sasa, na kama alivyokuambia brother, na wewe pia ni kama baba yako, na mimi naye pia ni baba yako mdogo. Kwa hiyo karibu sana.
Asanteni kwa kunikaribisha. Nafurahi kuwapata ndugu kama nyinyi. Yaani Nyinyi ni watu wastaarabu sana. Hapa duniani sijawahi kuwaona.
Mama yangu nashukuru sana kwa hoja kama.
Mimi niseme nikushukuru mke wangu, pia nikushukuru hapo ndugu yangu. Mimi ninaamini tukiishi kwa mfumo huu,
Ndio.
nafikiri kwamba tunaweza tukaishi kwa amani Upendo ndio kila kitu katika maisha, na pasipo na upendo ujue lazima uadui uwepo.
kabisa.
Ili kuvunja uadui inahitaji tuwe na upendo. Sikuwa nimewaza kwa haraka haraka nilivyokuwa nakuja naye mgeni, moyo alionao mke wangu, kwa sababu ni wachache wanaweza kumpokea mgeni wasiomtambua kiundani, ni wachache mno.
Kweli kabisa.
Ila mimi ninaamini kupitia na moyo wa mke wangu, kwa sababu amemkaribisha kwa furaha, nimeona kabisa kutokea ndani anaashiria kabisa kwamba ni mtu ambaye ana amani na huyu binti.
Ndio.
Sina cha kumpa, ila sema tu ipo siku nitamfanyia surprise. Yes.
Kweli kabisa brother.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Sisi ni familia na tuishi kama familia ili mambo mengine yaendelee.
Unaweza kuniambia sasa unatoka wapi?
Natoka mizunguko yangu.
Hivyo mwanamke, mbona unatembea sana kama mbwa? Kwani shida nini?
Utembeaji wangu mimi na wewe sawa?
Eh? Hivi inafikia tu mpaka sasa wifi yako na hali kama ile pale. Sasa mpaka sasa ajala. Wewe mdo kana kuzunguka zunguka tu mitaani. Hivi unategemea wifi yako na hali kama hapa mkono jinsi inavyomsumbua, nani atampikia?
Nitampikia mimi.
Utampikia wewe?
Ndiyo.
Saa ngapi na sasa ndio unarudi sasa hivi hapa?
Muda wowote nitarudi hapa nyumbani ndo nitapikia ile chakula akala.
Wewe mwanamke wewe.
Kwani wifi mbona unamfanyia hivyo kaka ngana nakwambia ukweli?
Hayakuhusu mambo yako.
Wewe mwanamke wewe. Wewe usinipande kichwani wewe. Umesikia? Wewe mdogo wangu mimi.
Nikupande kichwani mkupande kichwani.
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe. Utahama nyumbani kwangu, umesikia?
Nilikuwa naona kuchelewa nitoke humu ndani kwa sababu mazingira yako nimeyachoka. Nipe talaka yangu niondoke, na baba na mama sijaua nyumbani nilikotoka.
Aha. Kwa hiyo wewe unadai talaka?
Ndiyo, kwa sababu linazimisha sikutaka.
Sasa sikiliza. Talaka mimi sikupi na humu ndani hautotoka.
Talaka utanipa na ndani nitatoka, nitaondoka. Utatoa tu talaka yangu.
Subira talaka, sio talaka.
Nataka talaka yangu.
Yaani wewe mwanamke muda wote kazi kuzunguka tu mitaani.
Nikae nyumbani muda na kiunda nini?
Wewe watu nikoma.
Odi. Odi.
Chaumbea we.
Ndio mimi.
Ehe, niambie Chaumbea.
Vipi mama? Mzee yupo?
Mzee hayupo.
Eh. Ah.
Najua umeletea ubuyu.
Oh, uko mwingi. Umeandaa meno, umesugua umung'unye.
Meno ni naye. Una kazi nzito sana.
Ubuyu uko hivi?
Ehe.
Kwani yule mtoto aliyoko kwa mwanao pale ni mjukuu wako?
Nani, Jennifer?
Eh, Jennifer.
Yule ni mjukuu wangu. Lakini kupitia kwa baba mkwe. Baba mkwe alikuwa huko mjini. Alipokuwa kazini kwake, baada ametoka ametembea, akamkuta yule mtoto yule mitaani anahangaika kutafuta riziki. Baadaye alivyomuona akamuoji, akamwa mchukue kumleta huko kijijini. Amemwona mke wake akamwelezea, mtoto akabaki pale na namlea pamoja na mimi namlea, nasema ni mjukuu wangu.
Mama, umechelewa kujua.
Haya.
Yule mtoto baba mkwe wako hajamuokota. Yule mtoto amezalia huko nje. Ameamua kumleta pale ili waishi naye pamoja. He, mama, he, Chaumbea akaja. Ulichelewa wapi kujua?
Chaumbea, mimi siafiki mtoto yule wa baba mkwe. Yule mtoto baba mkwe kamuokota. Hilo unaloniambia kwangu mimi siliafiki.
Huo ni unafiki. Sawa na jina lako Chaumbea.
Sasa mtu akikupa ubuyu, kumung'unya au kutema, jukumu lako. Mimi naondoka.
Ama kweli bora niteme kuliko ni umung'unye. Mnafiki mkubwa we, Chaumbea we. Nenda huko.
Oi! Anaitwa nani vile?
Huyu anaenda Samedrat.
Samidrat. Majina magumu magumu.
Vipi shemeji lakini?
Fresh. Nikupe.
Naona una shangwe.
Una kifua?
Na kifua shemeji nini tena?
Hicho kifua kidali cha kuku.
Shemeji mimi nina kifua niambie. Shemeji, mbona unani sana vipi?
Uwi. Shemeji. Kwani yule mtoto nomo na kwenu pale mwanao?
Yupi Jennifer?
Huyo huyo.
Jennifer mi mume wangu alimwokota wakati yuko kazini.
Kwa chuma.
Vipi?
Sasa nikwambie. Kabla ya kuja huku mwenzako alifanya madudu huko.
Madudu gani hayo?
Yule mtoto ni wa kwake. Kwanza angalia, kama uamini, angalia vinywele vilivyokaa humu.
Ha?
Kula chuma hicho. Hey.
Yule mwanaume wa aina gani? Mama,
Niambie mwanangu.
Yaliyonileta hapa, yule mtoto tunayekaa naye pale au ninayekaa naye pale ni kweli wa mume wangu.
Nani, Jennifer?
Ndiyo Jennifer.
Wa kwake?
Ndiyo.
Taarifa hizo umezitoa wapi?
Nimemsikia Chaumbea.
Chaumbea?
Chaumbea huyo huyo.
Chaumbea huyo huyo?
Huyo huyo.
Chaumbea wewe mshangae. Chaumbea chakula chake nini kama sio umbea?
Mama, unajua lakini Chaumbea mimi hajawahi kuniangusha.
Mwanangu, utaulamba uchuya. Hizi taarifa hizi mimi siziafiki. Chaumbea huyu alikuja kwangu kuja kunielekeza taarifa hizo, nikamkatalia. Leo wewe unakuja kuniambia taarifa hizi, unafikiri za ukweli?
Wewe mama, naamini kuwa ni sio za kweli.
Mimi siafiki. Baba mkwe unampandikizia tu taarifa kama hizo, aweza akafanya hivyo. Yule mtoto kwa hali na ugumba, yule mtoto kamwokota kweli. Tena mwanangu, hao ambao unawasikiao watakuponza, na kama ni Chaumbea, Chaumbea kiguu na njia ni kazi kuutangaza umbea huko na huko mitaani kote. Chaumbea anajulikana, ashangaiki Chaumbea. Wewe uje umwamini Chaumbea, utakuja kuvunja ndoa yako pasipokuwa na sababu. Mwangalie mume wako anakutendea nini. Halafu huyo baba mkwe sisi ambaye ndio tunamtegemea kimaisha, hivi leo unayafanya haya, ukija kuachika tunaishije? Umenielewa mwanangu?
Sawa mama, mimi nimekuelewa, mimi naenda.
Haya.
Haya, maana mtoto nimemwacha tu.
Haya, lakini usisikilize maneno ya watu, yatakuponza.
Sawa.
Mwanangu, mimi nimekuja. Katika kuja nimekuja kuyajenga nyumbani kwenu hapa katika ugomvi wenu, kwa sababu baba alinikuta Akatoa matatizo yake, nikasema nitakuja. Kwa hiyo leo nimekuja kukujua wewe una matatizo gani, kwa sababu kwanza amenisaidia vitu vingi. Niliumwa, kanikilia damu. Sasa unataka mwanamume huyu awe bora wa aina gani mwanangu?
Baba, subiri nikwambie. Huyu mume wangu huyu ana matatizo humu ndani ya nyumba. Akitoka kwenda kazini, hela sioni humu ndani. Sijui anaipeleka wapi. Nifanye mimi biashara, nitafute hela, ninunue chakula tule humu ndani. Nikichelewa kurudi, inaonekana huyu baba ananikemea sana.
Mwanangu, hayo yanaisha. Mimi na mama yako nimewahi kugombana tukamaliza, yamalize.
Sawa baba, nimekuelewa. Nimemsamehe, tutaishi kama zamani tulivyoishi muda wa kwanza.
Baba mkwe,
Naam baba.
nashukuru yameisha.
Sawa baba, mimi nashukuru kwa kuja kunisaidia. Na mimi tutaishi kwa amani na mke wangu.
Wewe njoo kwanza hapa.
Shikamoo shemeji.
Unamwamkia nani?
Wewe.
Kwa pumbavu ni? Wewe una akili kweli wewe?
Ninazo ngebe sina akili ningekuamkia.
Sasa ulipokuwa unapita hapo ulikuwa unioni hapo?
Nikienda kwa kunywa maji, afu ndo ningefika. Ningekuja kukuamkia.
Hivyo wewe unaleta hata umbea nyumbani kwangu hapa kila siku. Na unasababisha ugomvi ndani ndani, tunagombana gombana. Umemwambia dada yako kwamba nimekutana na shemeji huko. Amesimama na mwanamke na inavyoonekana wewe mwanamke una mahusiano. Wewe una uhakika wewe? Pumbavu wewe. Na mnajua hapa mnaishi kwa kunitegemea mimi. Mimi napita kutafuta huko, unajua nini mama nayo unanipa nini huko? Toka hapa, pumbavu.
Ah, boss.
Yeah.
Naona fresh.
Fresh hivi.
Good good.
Karibu.
Poa. Hii bei gani?
Hii 14,000.
14 eh?
Yeah.
Okay. Hizi zote zinafanana bei.
Eh, bei yake inafanana tu.
We baba wewe, kuja kwangu hapa, mujo wangu huu. Yule mtoto wako le, sijui mtoto wako, sijui takataka yako kaitoe.
Takataka gani tena?
Huyo yule takataka ambaye tunaweka na pale nyumbani siitaki, kaitoe mara moja.
Sasa wewe mada hii unailetaje hapa?
Ndio nimekuelekeza hivi, ukaitoe ile takataka.
Ile ni takataka.
Ndio takataka.
Sasa ugomvi nyumbani kwa nini unaleta?